Mwezi Mei mwaka huu, runinga ya NTV iliangazia kisa ambapo lori lililokuwa limebeba magunia 130 ya makaa lilinaswa na maafisa wa huduma za misitu Kitengela kabla ya waliokuwemo kuachiliwa kwa namna ya kutatanisha, huku dereva wa lori hilo akiachiliwa au akishtakiwa peke yake. Daniel Mule alizungumza na dereva wa lori hilo anayedai alitumika kama chambo cha kutaka au kutakasa wahusika kwenye biashara, huku wenzake wawili aliokuwa nao wakiachiliwa huru kwa amri ya mheshimiwa, licha ya kuwa wahusika hao walihusika katika usafirishaji wa makaa hayo. Vile vile NTV imebaini kuwa kulikuwepo na mikinzano katika maelezo yaliyotolewa na korti katika kesi hiyo.
Dereva wa lori Danis Oko Nyambuya anahisi alisalitiwa na aliowaamini.
Kushikwa, mheshimiwa akapiga simu, gari ikaachiliwa. Kufika Kajiado tukashikwa tena, tulikuwa watatu. Wakani convince, wakaniambia in case kama naweza enda kotini, kila kitu ishaongelewa kulingana hata vile nilifungwa haikuwa inastahili. Ai, familia yangu iliteseka sana sana, hata mimi kwa sababu mimi ndio nilikuwa breadwinner.
Hii ilikuwa tarehe 29 Mei mwaka huu, siku moja baada ya lori hili la nambari ya usajili KCA 195J kuzuiwa na polisi kwa kusafirisha makaa bila leseni, licha ya marufuku iliyopo kuhusu ukataji miti na usafirishaji makaa. Dereva wa lori Danis Oko Nyambuya alihukumiwa kifungo cha miezi 3 na alihitimisha kifungo baada ya mwezi mmoja unusu kutokana na nidhamu aliyodumisha gerezani.
Hiyo charges ya 200,000 na 3 months hata haieleweki.
You can either do a fine of about 50,000 shillings, or you can do imprisonment of a term for not less than 6 months, or you can do both.
Uchunguzi wetu ulibainisha kulikuwa na maelezo yanayokinzana katika kesi hii kuhusu ni wapi lori lilinaswa na kuhusu idadi ya waliokuwa katika lori wakati huo.
During the arrest, there were two, there were driver and another passenger, and a passenger who was later established that he was not a part of the transporting the burnt charcoal.
And did you manage maybe to get the name of the other person?
Yes, we managed because he was booked in the occurrence book as James Njuguna.
We took the necessary statements from the driver, but the other fellow was a passenger who the driver confirmed was just given a lift.
Mkishikwa mkifika Kitengela mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Nyambuya anadai alipokamatwa alikuwa na meneja wa shamba la mmoja wa wabunge katika kaunti ya Kajiado anayedai makaa yalitoka shambani mwake na mwanamke anayedai alikuwa mnunuzi wa makaa. Kwa mujibu wa polisi katika kituo cha Kitengela, lori hilo lilipofikishwa hapa lilikuwa na watu wawili, lakini ni dereva Danis Oko Nyambuya pekee aliyefikishwa mahakamani. Nyambuya anahisi hakutendewa haki, kwani wenzake wawili walimweleza kuwa wana leseni ya kusafirisha makaa, lakini baadaye walimtoroka na kubadilisha ushahidi.
Kufika Basil tukashikwa. Kushikwa, mheshimiwa akapiga simu, gari ikaachiliwa. Tukakuja kufika Kajiado tukashikwa tena na watu wa Kanzo, tukapelekwa kwa ofisi, akapiga simu tena kwa OCS, tukaachiliwa.
The orders which I gave was to bring that truck here. If that's what they called the orders from above, I think it was misplaced. It had been arrested twice and released twice under unknown circumstances.
It was arrested along Kitengela, along Namanga Kitengela Road, within Kitengela area.
Nikasomewa case different na ile nilikuwa nimesomewa. Nilisomewa kuwa nilipatikana na gari Kiserian Ngong Road, kama nimeweka gari kando.
Mahakamani, mmiliki wa lori hilo alijaribu kuitaka mahakama kumpa fursa Nyambuya kueleza ni nani mmiliki wa makaa hayo, lakini kiongozi wa mashtaka Mutai Mbatha na hakimu Stephen Mbugi hawakumpa fursa hiyo.
Mna uwezo ya kujua mwenye makaa hajulikani.
Serikali ilipiga marufuku ukataji miti katika misitu ya umma na usafirishaji makaa au kuni bila leseni hadi Novemba mwaka huu. Daniel Mule, NTV.
Na mtazamaji, ni taarifa hiyo ya Daniel Mule. Kumbuka dereva huyo Ooko Nyambuya amepigwa kalamu kwa sasa. Kisa na maana amezungumza na runinga ya NTV kuhusiana na taarifa hiyo.